Jina langu Yohana Kitola. Ninaapa nitakuwa kwenye chama hiki hadi mwisho wangu.
No.
Na ninaapa sitotoa siri hii, na hata kama nikitoa siri hii, naomba ulimi wangu uvutwe kwa maumivu makali na kichwa changu kitenganishwe na mwili wangu uende ukatupwe kwenye maji yenye kina kirefu.
Sasa kiongozi, kutokana na vipimo vya ambavyo nimevifanya kupitia maabara kule, mimi kama daktari na watu wangu hapa hospitali, mke wako tumempima, anaonekana kwamba kwa njia ya mkojo ni mjamzito.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa njia ya ultrasound, yani kipimo cha picha ya tumbo, hakuna mimba. Hii kidogo hata sisi imetushangaza. Napenda kushauri kitu kimoja. Afu bado pia ni ana bleed mke wako. Yaani kwenye mimba tumempima, lakini kile kipimo bado ana hiyo kwenye siku zake kama kawaida. Kwa hiyo naomba nikushauri kitu kizuri. Jitahidi sana, sio kama nakufundisha, ila uende upande wa pili kuangalia pia hivi vitu. Sisi kwenye utaalamu wetu umeishia hapo kweli. Kwa hiyo nitakushauri kitu kama hicho, uende upande wa pili kuangalia. Sawa? Maana hapo kuna uwezekano kwamba baadhi ya vitu vingine ambavyo ni tofauti na mambo ya kitaalamu kwetu. Huwa vipo tukatai, nitakushauri hivyo ndugu yangu, fanya hivyo. Nikufundisha ila na kuomba ufanye hivyo, uende ukaangalie.
Basi sawa dokta, hamna shida.
Zingatia sana hicho kitu ninachokwambia.
Sawa, tafanya kama ulivyonielekeza dokta.
Sawa sawa.
Asante sana dokta.
Ila uwe makini sana.
Haya, asante sana.
Karibu ndugu yangu.
Niambie Zainabu.
Safi, naona leo umekuja kututembelea.
Nilikuwa napita pita hapa hivi. Sasa nikasema ngoja nimsalimie bwana mtoto wa shangazi yangu hapa.
Karibu mimi yupo.
Asante bwana. Vipi kwanza shangazi yupo?
Shangazi katoka kaenda kwenye mishemishe zake, sijui ameenda kwenye kikoba.
Kaenda kwenye vikoba.
Niambie ndugu yangu.
Sawa bwana. Mimi juzi bwana mke wangu alipatwa na matatizo. Nilimpeleka hospitali kwenda kupima, lakini dokta alipopima kwa njia ya kawaida anaonekana ana mimba, lakini akipima kwa njia ya ultrasound anaonekana hana mimba. Dokta akanitoa pembeni, akanishauri, akaniambia hivi nimpeleke kwenye tiba za asili, yani kwa waganga. Umeona? Na mimi ikabidi nimsikilize, ikabidi nimchukue mke wangu niondoke. Kwa hiyo ili hapo ndio alio niambia dokta. Sasa nikasema sasa katika pita pita zangu nikasema ngoja hebu nijaribu kumshirikisha na ndugu yangu, nikazana shangazi yupo ili nimwambie uzuri nimekukuta wewe, nikasema ngoja nikwambie.
Ndugu yangu, mi eti kwa hilo swala la kuniambia kwenda kwa waganga, mi hata sikushauri huko. Mi nakuomba tu yani huku usiende. Huku hivi utamaliza gharama zako zitaisha. Yaani utashangaa unarudi nyuma kimaendeleo kwa sababu ya kwenda kwa waganga. Ukienda kwa mganga huko anakupotosha kabisa, usiende. Sawa ndugu yangu.
Yaani bora tu muombe Mwenyezi Mungu atakusaidia. Yaani muombe Mwenyezi Mungu atakusaidia, unashangaa tatizo lako hilo la kusumbua basi linaisha kwa sababu tu Mwenyezi Mungu. Ila swala la kwenda kwa waganga usiende. Usiende kabisa.
Kwa hiyo nataka kuniambia bora tu nimuombe Mwenyezi Mungu.
Bora muombe Mwenyezi Mungu atakusaidia kwa njia yoyote ile. Mwenyezi Mungu ni yaani unaambiwa usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Sasa ukienda kwa waganga unakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu, na kuomba usiende ndugu yangu. Sawa?
Sawa basi, hamna shida ndugu yangu. Kwa sababu ni ndugu yangu umeniambia hivi, basi sawa, inabidi tu nikusikilize. Tamsikiliza na wewe ndio ndugu yangu.
Usife moyo kaka yangu, unanipa machungu unaposema fedha we unaya, nami nahitaji kusoma.
Pole sana ndugu yangu Yohana.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru.
Nishakwambia tangu awali, ili tatizo sio la kuja hospitali, ni la tiba asili. Hemu imagine doctor anakwambia vipimo vinaonyesha ana mimba, lakini bado ana bleed. Ushai kuona wapi?
Haijawahi kutokea kabisa, yani mtu ana mimba alafu bado ana bleed. Haijawahi kutokea sana, yani inaniuma sana, yani ndugu yangu inaniuma sana yani. Sasa sijui utanisaidiaje hapo ndugu yangu. Naomba unisaidie ili mke wangu aweze kupona. Naumia sana yani mke wangu vile yuko kwenye hali hii, yani naumia sana. Naomba unisaidie jamaa. Naomba unisaidie ndugu yangu.
Sasa nikushauri kitu kimoja ili tumridhishe dokta. Huyu tumchukue turudi zetu nyumbani. Kuna mganga wa kienyeji na mimi atakusaidia.
Na najihisi mimi ni mjamzito.
Eh? Unataka kusema una mimba?
Ndiyo mume wangu.
Wewe ujue wewe usiniletee za kuleta. Hivi kwa maisha magumu humu ndani hapo unaniambia una mimba, unajua humu ndani tunaishije? Eh? Wewe usinione mimi mjinga sawa, usinione mimi mpuuzi, umesikia? Usinione mimi sina akili sawa? Hiyo mimba pelekea alionayo, umenielewa?
Mimba ya kwako mume wangu. Mimi nimekuja kukwambia vizuri, unaanza kunipanikia.
Sikia nikwambie kitu, umesikia? Huku mjini sitaki shida. Kwanza nyumbani kwetu nimetoka yenyewe sijaaga, na ndio maana mimi mpaka leo sifanikiwi. Wewe hiyo mimba pelekea alionayo sawa? Usinichanganye saa hizi sawa? Usinichanganye saa hizi mimi nikashindwa kufanya kazi.
Mimba ya kwako na utalea.
Nakwambia hivi, hiyo mimba sio ya kwangu, mpelekea alionayo, umenielewa?
Mimba ya kwako, kwani humu ndani nalala na kakaangu? Kwa unavyokataa hii mimba, humu ndani mimi nalala na kakaangu. Humu ndani mimi nalala na kakaangu. Unaniangalia nini? Sina kuuliza. Usiniangalie.
Hivi unabishana mimi leo? Unabishana mimi? Oye. Oye, sikia. Usije ukasababisha humu ndani tukaanza kulambalamba masufuria, umesikia? Oye, usiniletee za kuleta sawa?
Utalamba na mimi.
Oye, usibishane na mimi sawa? Wewe usibishane na mimi. Takuzaba makofi hapa hivi.
Nizabe sasa, hata ukinizaba hiyo mimba itatoka.
Oye, usinitolee mudi saa hizi hapa. Umesikia?
Nishakwambia sasa.
Unajua usinichanganye saa hizi asubuhi leo. Usinichanganye saa hizi.
Na hizi taarifa namfikishia dada yako. Mpuuzi wewe, unakataa mimba.